Mpendwa unayetufuata, tunasema shalom. Nina furaha mara tena kwa kibali na nafasi nzuri ambayo Mungu anatupatia ili tuendelee kuchangia neno la Mungu. Na kwa siku ya leo tulipenda tuchangie neno linasema Mungu huchanganya hekima ya dunia kwa vitu dhaifu. Na hiyo tutaiona katika kitabu cha au barua ya Paulo kwa Wakorinto sura yake ya kwanza na mstari wa 27 hadi 28, au barua ya Paulo kwa Wakorinto sura yake ya kwanza mstari wa 27 hadi 28. Nitasoma katika Biblia hapa yangu ya Kifaransa, Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 27 hadi 28. Inasema hivi: Mais Dieu a choisi les choses folles du monde pour couvrir de honte les sages, et Dieu a choisi les choses faibles du monde pour couvrir de honte les fortes. Dieu a choisi les choses basses et méprisées du monde, celles qui ne sont rien, pour réduire à néant celles qui sont, afin que personne ne puisse faire le fier devant Dieu. Hapa Paulo alipenda kuongea namna gani Mungu anaweza kuleta wokovu, namna gani Mungu anachagua, namna gani Mungu anatoa watu katika mavumbi, katika dhambi, katika uchafu na kuwaingiza katika ufalme wake. Niliposoma hapa nikaangalia injili ya msalaba. Wakati mwingine ni injili ambayo inagailiwa, watu wanaidharau, hasa watu wenye hekima na wanaojizani kuwa na hekima za dunia wanadharau sana habari za wokovu, habari za msalaba, wokovu kwa njia ya msalaba wa Yesu. Wanaipinga, wengine wanaigaili, wengine wanaikataa, wanaichukua kama wenda wazimu. Lakini ni hapo Mungu anakamatia watu wake na kuwafanya kuwa na nguvu. Kwa nini anawafanya kuwa na nguvu? Ni kusema hakuna mtu ambaye anaweza kuokoka kwa njia ya Yesu kama sio Mungu amemleta, na hakuna mtu mwenye anaweza kumfikia Mungu kama si kwa njia ya Yesu Kristo. Inabidi Mungu amchague mtu mapema ili amuingize katika wokovu, aokoke, aandikwe katika kitabu cha uzima wa milele na jina lake livutwe katika kitabu cha hukumu ya milele. Na mtu hawezi kumjua Kristo kama sio Mungu amemleta, na mtu hataenda kwa Mungu kama si kwa njia ya Yesu Kristo. Ni kusema Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Kila anayempitia yeye lazima amfikie Mungu. Lakini nilipenda kuangalia maneno haya kwa kujifunza kwa zaidi. Mungu anakamata vitu vilivyo vinyonge, vitu vilivyo hafifu, visivyo na nguvu, ili achanganye hekima ya dunia. Nilipenda nijifunze hapa kidogo, tujifunze pamoja. Kuna hekima ya dunia na kuna hekima ya Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Hekima ya dunia inatokana na ujuzi wa vitu, kujua vitu vingi, kufanya utafiti. Wafaransa wanasema la connaissance. Lakini hekima ya Mungu inakuja na kumjua yeye Mungu anayefunua vitu vikubwa vinavyojulikana na visivyojulikana. Na hii inaletwa na kitu kinaitwa ufunuo. Kama gisi Biblia inasema mwanzo wa hekima ni kumjua Mungu. Na mtu akimjua Mungu anaangazia akili yake, anaelekeza nia zake na kutaka kwake na shauku zake anazitawala. Akili yake anaiangazia.
Anampeleka ndani ya kitu kinaitwa ufunuo. Mtu anafunuliwa, mtu anaongozwa, mtu anaelekezwa na nguvu ingine iliyo ndani yake, na hiyo nguvu ni nguvu takatifu. Hii inampatia kuwa na hekima. So neno hekima inatoka ndani ya maneno mawili ya Kigiriki. Hekima, unaona filosofia inatoka ndani ya maneno mawili philosophos, rafiki wa hekima, philosophos. Lakini rafiki wa hekima ni nani? Ni huyu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Huyu anakuwa rafiki wa Mungu, na akiwa rafiki wa Mungu lazima awe na hekima. Hekima ni nguvu iliyo ndani yetu, inajenga, haibomoe, inaongoza, inaelekeza, inainua, inakomalisha na inatupeleka katika kweli. Hiyo inaitwa hekima ya kweli ya Mungu. Lakini tukiangalia hekima ya dunia, inaleta kiburi, inabomoa, inachoma dunia, inaleta vita, inaleta ubaguzi, inaleta kujipenda, l'egoisme et l'egocentrisme. Hiyo ni hekima ya dunia. Hekima ya dunia inabomoa, inaharibu, lakini hekima ya Mungu inajenga na haibomoi. Inafunua, inafariji, inaelekeza, inaongoza, inatoa chini, inapandisha juu, inatupatia hata uzima wa milele. Hiyo ni hekima ya dunia. Sasa Mungu anapojilia watu walionyenyekea, watu wanaomkubali, watu wanaompokea, watu wanaoongozwa naye, wachagua, wafanya kuwa wake, watakasa, wapa nguvu na wafanya wachanganye walio na ujuzi na utafiti wa dunia, wanaojizani ya kwamba wanajua na wanaweza, wanachanganyikiwa kwa hao wanaoongozwa na huyo uwezo wa rohoni unawapeleka kwa hali ya kujua yasiyojulikana na wenye hekima wa dunia, na kupewa ufunuo na ujuzi kuliko hawa ambao wametafuta wenyewe pasipo Mungu. Ni hapo dunia inachanganyikiwa wakati mwingine na watu waliopata wokovu, waliokombolewa. Ndio maana nilipenda kuambia wateule, nilipenda kuambia wale waliomwamini Yesu, wasiwatamani sana watu wa dunia kwa gisi walivyo, na kuitamani sana hekima ya dunia, sababu hekima ya kweli inaanza na kumjua Mungu, na katika kumjua Mungu kuna aina yote.